Leo tuna somo la pekee sana linalosema namna ya kuondokana na hofu na hatia. Hii vitu viwili vimekuwa vikiwasumbua watu wengi sana, hofu na hatia. Hofu na hatia, yaani unaogopa, una hofu. Ukisikia kidogo kuna mtikisiko wa uchumi unaogopa. Ukisikia watu wanauawa ovyo unaogopa. Ukisikia kuna gonjwa limeibuka unaogopa. Yaani unashikwa na woga. Ukisikia mtoto wako ana shida fulani unaogopa. Lakini kingine ni hatia. Hatia ambayo imeshikilia watu wengi sana. Maelfu ya watu hawana uhakika hata ya kwamba wataenda mbinguni au hawaendi, kwa sababu hawajui ya kwamba ni vigezo gani vinahitajika ili uweze kufaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo leo tunaanza kuangalia namna ya kufukuza hofu na hatia maishani mwako. Mwaka wa 1505 muasisi wa kanisa la KKKT ambaye nimemsema hapa leo ni mara ya pili, anaitwa Martin Luther. Ni kati ya watu ambao ninawapenda sana. Alikuwa ni mtawa. Kwa hiyo watawa ni watu waliojitenga kwa makusudi ya kidini au ya kiroho. Mpaka hapo tumeelewa watawa ni akina nani. Kwa Martin Luther alikuwa ni kati ya watawa, na yeye alikuwa anasoma katika seminari ya watawa. Hasa mwaka 1505 Martin Luther alikuwa anajisikia hatia moyoni mwake kwa sababu ya dhambi alizozitenda, na akawa anatafuta namna ya kupata amani moyoni. Kumbuka yeye ni mtawa na anatafuta amani moyoni. Na wakati huo kanisa lilikuwa limeweka taratibu mbalimbali za kusamehewa dhambi. Zilikuwa ziko nyingi. Mojawapo ilikuwa ni kulipa fedha. Kuna cheti unapewa. Hicho cheti ukiwa umefanya dhambi unalipa pesa, unapata cheti na kimeandikwa msamaha wa dhambi zako. Lakini kama una pesa nyingi sana, unaweza ukalipia dhambi zijazo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukasema dhambi zijazo nazilipia hela kabisa, ili nikizitenda cheti changu tayari nimeshalipia. Lakini kulikuwa na utaratibu mwingine tena wa kusamehewa dhambi, ambapo watu walikuwa wanakwenda kufagia kwenye makaburi au kufanya usafi makanisani, au kuna ngazi ambao walikuwa wanapanda. Kwa wale ambao wanaangalia, wataangalia baadaye wataiona picha yake nimeweka vizuri kabisa. Kwa Martin Luther akawa anahangaika kwa upande wa kulipa fedha, akawa ameshindwa, maana ni mtawa, hana biashara yoyote, lakini ndani ya moyo wake anajisikia hatia. Akawa anapambana atasamehewa dhambi zake kwa namna gani. Akajiuliza, hivi nitafanyaje nikubaliwe na Mungu? Kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Here I Stand, katika maisha Martin Luther, ukurasa wa 34, ninamnukuu Martin Luther. Haya siyo maneno yangu, ni ya Martin Luther. Anasema, nilikuwa mtawa mzuri. Kama mtawa angeenda mbinguni kwa utawa wake, basi mimi ningeenda. Kwa lugha nyingine nasema, nilitii masharti yote ya kitawa, nikatii kabisa. Lakini nasema kama ningeendelea na kujitegemea, ningejiua kwa nguvu kwa kusoma na matendo mengine ya dini ambayo niliamini yangenipatia wokovu. Yaani alikuwa anajitahidi, anasema ningejiua kwa jinsi ambavyo nilikuwa nafanya. Maana alikuwa ni mtu wa kufunga sana, anatafuta kumridhisha Mungu. Yeye picha ya Mungu aliyokuwa nayo ni Mungu mwenye hasira, ni Mungu ambaye ukimkosea anakuchapa, ni Mungu ambaye anakasirika ukikosea, ni Mungu ambaye ukifanya makosa anakuletea majanga. Hata baadhi ya watu mliokaa hapa na wengine mnaonifuatilia, mnaosikiliza vizuri, kuna wakati shida inakupata unasema, Mungu, hata kama ni dhambi nisamehe, maana naona umenipiga sana. Ngoja nikwambie, Mungu hajatandika bado. Akiamua kutandika, hatandiki staili hiyo mnaofikiria nyie. Usije ukafikiria kwamba anakuchapa. Eti na magonjwa yamekuwa mengi, naona Mungu ananichapa. Wewe, unamjua Mungu kweli? Mungu akiamua kuchapa kweli unaweza ukasimama wewe? Nenda kaulize Waisraeli, watakwambia. Walimbishia Musa. Wakamwambia Musa, kila siku ukija unatupatia ripoti, yo Mungu amesema, Mungu amesema. Saa nyingine tunahisi unatunga maneno yako, na sisi tupeleke tukamsikilize Mungu akiongea. Musa akamwambia Mungu, hawa jamaa wanataka wakuone. Mungu akamwambia hakuna shida, waambie, wape masharti yafuatayo: wafue nguo zao wawe safi, wajitakase siku 3, wajitenge na wake zao, Waje tuonane. Siku ya tatu wakiwa wako safi wakaenda. Mungu akamwambia Musa, tafadhali sana waambie wakae umbali huo, wasogelee mlima huu, ila wewe njoo huku tuongee. Musa akaingia kule Mungu anapotaka waongee. Akamwambia Mungu, ninao wazee wako hapo wana maongezi na wewe. Ile tu Mungu anasema habari zenu. Hey, Biblia inasema radi, moto, mwamba ukapasuka. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda wakaona kipande cha mwamba kimepasuka na kinapita juu yao kinavuma vu, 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 vu. Wakaambia Musa, kama ni hivi mnavyoongea na yeye, kaongee naye, tuletee ripoti, si tunarudi kwetu. Eti unashangaa mtu anakuambia, oh, naona Mungu ananiadhibu. Wewe umewahi kuadhibiwa na Mungu wewe kweli? Watu wana picha ya Mungu ambayo sio sahihi. Na leo nataka tuanze kuitoa kwenye akili yako. Watu wana picha ya Mungu ambaye anachapa, Mungu anayeadhibu, Mungu mwenye hasira, Mungu ambaye ukikosa anatamani akukanyage. Ndio picha tuliojengewa. Na unisikilize vizuri. Na waliojenga hizi picha sio wengine, ni sisi tunaohubiri. Sisi ndio ambao tumewajengea hii picha, tukawaonyesha Mungu mkali, hey, anayeketi kwenye kiti, anayesubiria tu ukikosea na kwambia hey. Ndivyo ilivyo. Lakini Biblia inamtaja Mungu wa aina gani? Sikiliza, karibia dini zote zinawafundisha watu wao kufanya kitu fulani ili wakubalike. Dini zote zote. Kwa hiyo ni ngumu kuingia kwenye ubongo mtu aelewe tabia ya Mungu. Sikiliza, tofauti kati ya Ukristo na dini nyingine ni hii. Katika Ukristo Mungu alishuka kumtafuta mtu. Katika dini nyingine mtu anamtafuta Mungu, ila katika Ukristo Mungu anamtafuta mtu. Hey, mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa, isije ikawa nimekuacha hapa. Sasa kuna baadhi ya watu katika Ukristo wanajaribu kufanya Ukristo uwe sawa na dini nyingine, kuwaonyesha watu kwamba unatakiwa ufanye ABCD ili Mungu akukubali. Kwa hiyo watu wamewekewa vigezo vingi. Leo nataka nikuonyeshe ni kitu gani ambacho Mungu anahitaji kwako. Dini moja kule India, ili uweze kubalika lazima ujiadhibu mwenyewe. Kuna vitu unajichoma kwenye ulimi, ni mishale fulani unachoma kwenye ulimi, mingine huku na huku. Yale mateso yanafanya miungu ikukubali. Nikaangalia dini nyingine tena iko India pia, ambako ili Mungu akukubali unavuliwa shati au tisheti, wanakuchoma vitu kama ndoano mgongoni, vingi vya kutosha, unajivuta namna hii na venyewe vimewekewa huko. Kwa hiyo unaposikia yale maumivu ndivyo Mungu anakusamehe madhambi yako. Hii dini ingekuja hapa sijui ingekuwaje. Wabudha wao hawana hii habari ya kusema kujitesa namna hiyo. Hapana, wao ni kutafakari. Unakaa mahali unatafakari, unaondoa vitu vyote kichwani, wanaamini unakuwa tupu kabisa. Na unavyoendelea kujitambua, wanaamini ya kwamba unafikia level ya utakatifu, unafikia level ya juu kabisa ya utakatifu. Wao wanakuambia Yesu ni mwanadamu kama sisi, ila alijua hizi siri kwa akafikia level ya utakatifu ya hali ya juu. Kwa Yesu pia na yeye ni Mungu kwa sababu alijua hivi. Na wewe basi ukifikia hiyo level ya juu utakuwa sawa na Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo utaketi na Mungu hivyo hivyo kwa sababu ya kutafakari. Wao wana staili yao, lakini iko dini nyingine nayo pia inafundisha watu kufanya mazuri ili ukubalike, nayo ni dini ya Kiislamu. Wao kuna mfungo, unafunga siku ngapi wanafunga? Kwa hiyo nao Waislamu wanafunga, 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 wanafunga. Yote ni njia ya kumtafuta Mungu. Kila dini ina staili yake. Unaweza ukasema, mchungaji, hivi Wakristo tumepona katika hili? Na sisi Wakristo pia tumeingia katika huu mtego bila kujua. Yuko mtu ambaye anakuambia kama ukiwa unafunga sana ndipo unabarikiwa sana, ukiwa unatoa zaka sana una nafasi nzuri zaidi mbinguni. Sio. Leo nitakwambia kitu kingine, na kama hutajua hii siri, hata zaka yako haitakuletea baraka. Ukijua hii siri ndipo zaka na sadaka itakuletea baraka. Ngoja nikupe taarifa, Mungu hali mandazi wala Mungu hanywi chai, Mungu hali chapati wala mkate. Hata ukimletea wali haumvutii, utamhonga nini?
Ili useme Mungu amekunywa sana uji, nikimletea chai ya maziwa atanibariki sana. Utamhonga nini? Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Nini ambacho utamhonga wewe? Utaniuliza, mchungaji, kwa nini sasa unatuhimiza tutoe zaka na sadaka? Tunatoa zaka na sadaka kwa vile tumeokolewa, sio ili tuokolewe. Yaani hutoi zaka ili uokolewe, ila waliookolewa wanatoa zaka. Haleluya, haleluya. Huachi zinaa ili uokolewe, ila waliookolewa hawazini. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Hushiki sabato ili uende mbinguni, ila waliookolewa wanashika sabato. Yaani huachi ibada ya sanamu ili uende mbinguni, ila waliookolewa hawaabudu sanamu. Umeona tofauti yake jinsi ilivyo? Ukristo hatutendi matendo mema ili tuokolewe, ila kwa sababu tumeokolewa tumebadilishwa. Haleluya! Hiyo ndio tofauti. Kilichomshtua Martin Luther ni hiki: akaona katikati ya kanisa kuna ufujaji wa fedha, akashangaa sana. Hata mimi unavyoniona hivi, kuna vitu sivielewi, sivielewi kabisa. Sielewi mchungaji, sielewi. Unamiliki ndege aina ya jeti, lakini una waumini ambao wanahangaika kutafuta ada ya kusoma, alafu kwenye mimbari unawaambia Mungu anatupenda sote, mbarikiwe na Bwana, enendeni na amani ya Bwana. Sielewi, sielewi. Nipungie mkono kama umenielewa. Najua kuna mtu ananitazama asema, mchungaji, mbona wewe una gari kubwa? Nikujibu? Eh? Nikujibu? Mimi nilikuwa na gari ndogo zaidi ya hilo. Nilianza na kagari kadogo ka Suzuki Wagon, kakinasa kwenye mchanga, unaita waumini wanakuja kupushi, unatoka. Mpaka uingie kwenye ibada una vumbi. Hata hii gari yenyewe nimekuja kubadilisha kutokana na mazingira. Nilipoenda mazingira ambayo nataka gari kubwa, nikamuomba Yesu akanipa. Kwa hiyo nilibadilisha kutokana na mazingira ya huduma na sio starehe. Nikaenda sehemu ambayo haina haja ya gari, sina haja ya gari. Kwa hiyo siwezi kununua jeti wakati kuna ndege za abiria naweza nikapanda nikaenda. Mungu atusaidie sana. Utanielewa siku moja. Ninatamani tungefikia katika level, hata kama akaunti na mabilioni ya pesa, lakini shuke chini kwa waumini wa chini, uanze kuangalia huyu ana shida gani, huyu ana shida gani. Wote tufurahie chini ya neema ya Kristo. Wote. Najua hivi ninavyoongea nakwaza watu, najua kabisa, lakini ukweli tuuseme hata kama ni mchungu. Mungu atusaidie sana. Martin Luther akasema, mbona kuna ufujaji wa fedha? Hakuelewa. Sikiliza maneno yake haya tena kwenye kitabu kinaitwa The Reformation, ukurasa wa 24. Anasema, nilipokuwa Roma nilikuwa mtakatifu wa imani kali, nilitembelea makanisa na makaburi, nilishiriki misa nyingi, nilikaribia kujuta juu ya baba yangu na mama yangu ambao bado walikuwa hai, kwa maana hata kama wangekuwa wamekufa ningekuwa tayari kufanya matendo yangu mema ili kuwatoa toharani. Luther huyo. Luther alipanda ile ngazi ya kusamehewa dhambi ambayo nimewambia habari zake. Ndipo Luther anasema kwenye kitabu cha Here I Stand ukurasa 38, anasema, nani ajuae kama haya yote niliyoyafanya kweli hunipa wokovu? Nani ajuae? Akajiuliza, mtu ataokokaje? Ilimhangaisha sana. Akiwa yuko katika maabara, oh, samahani, library, katika library ya wa seminari, akiwa yuko humo ndani, akabahatika kuona Biblia Agano Jipya. Luther akaichukua. Alivyoichukua akafungua, fungu la kwanza alilokutana nalo ni Warumi 1:17. Alishtuka. Maneno haya, Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya! Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Akaanza kutafuta ni imani gani hii ya mwenye haki. Wakati nasoma hii nikashangaa sana. Unajua Biblia kwenye Agano la Kale imeandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Niliposoma lugha ya Kiyunani nikashangaa, haisemi sawa na hii Kiswahili cha kwetu hiki cha kizamani. Kiswahili cha kwetu cha kizamani kinasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kiyunani kinasema mwenye haki kwa njia ya imani ndiye atakayeishi. Umeona eh? Si ziko tofauti eh? Mwenye haki kwa njia ya ndiye atakayeishi. Ina maana tuna makundi mawili ya watu. Kuna watu wanaotegemea matendo yao mazuri ili waokolewe. Kuna watu wanaotegemea imani ya Yesu ili waokolewe. Sikiliza vizuri. Nikagundua tuna Biblia inaitwa Habari Njema Kiswahili cha Kisasa. Nilivyoisoma nikakuta maneno haya: kwa maana habari njema inaonesha wazi jinsi Mungu anavyowakubali watu kuwa waadilifu. Jambo hili hufanyika kwa imani tangu mwanzo mpaka mwisho, kama ilivyoandikwa, mwadilifu kwa imani ataishi. Haleluya, haleluya. Najua mpaka hapo unajiuliza, mchungaji, huu uadilifu kwa njia ya imani ukoje? Naomba ufuatilie vizuri. Na huu uadilifu kwa njia ya imani ndio unaosababisha watu wanapona magonjwa yao hapa. Haleluya. Wale wote ambao wamepona magonjwa hapa, ngojeni niwaambie, ili uweze kupona magonjwa, cha kwanza ni mpaka Mungu akusamehe dhambi kwanza. Ndio maana kila Yesu akiponya alikuwa anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na hata waliopona hapa ukiwauliza wengine, walipona hata kabla hawajaomba msamaha wa dhambi, ili uone Mungu anatupa upendeleo. Yaani Mungu anakuangalia ulivyoteseka, sema mwanangu ameteseka sana, kama yule bibi alivyokuwa anasema. Alivyokanyaga kwenye uwanja tu akaanza kupokea uponyaji. Jamani, huo sio upendeleo huo? Kuna kitu gani alifanya ili apone? Hakuna. Hamna. Hakipo. Mungu atusaidie sana. Kule Kenya mchungaji mmoja aliniambia, Pastor Mbaga, niambie nikupe shilingi ngapi ili unihamishie upako ulionao? Nikamwambia hata mimi sijui nilipatapataje. Ninachojua kuna neema ya Kristo. Haleluya. Sasa sikia basi. Imani hii tunayoongelea ambayo inakupatia wokovu haitokani na wewe, inatokana na Mungu. Hatua ya kwanza ya uzima wa milele ni pale ambapo wewe utajitambua. Ili uweze kuokoka, cha kwanza lazima ujitambue. Usipojitambua madhaifu yako, usipojitambua dhambi zako, huwezi kupiga hatua ya wokovu. Ndio maana unakuta Yesu anapomwona yule kipofu analia, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Unafikiri Yesu alikuwa haoni? Anaona. Anataka ajue, hivi unatambua shida yako? Najua utaniuliza mchungaji, shida yetu ni nini? Warumi 3 fungu la 10 anasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Jamani, Biblia imesema kuna mmoja tu mwenye haki hapo? Amesema hakuna mwenye haki hata mmoja. Yaani dunia yote iliingia chini ya laana, dunia yote. Kwa sababu gani? Tulirithi hiyo hali kwa baba yetu anaitwa Adamu. Ile hali yake ya uovu ikaingia ndani yetu. Hata hapa tulipokaa hapa, tuko katika neno la Mungu tunasikiliza, lakini kama Kristo hatafanya badiliko ndani ya moyo wako, bado uovu upo tu. Angalia hapa viti vimejaa namna hii, alafu utoke uende huko tu, huko, mmenielewa? Uende huko kule kule, si mmenielewa? Alafu ukirudi ukute mtu amekalia kiti chako. Yaani kwa sababu ni kwenye ibada utabadilisha tu lugha, lakini jicho utakalompiga linatosha. Sijawahi kuona mtu anakuta mtu amekalia kiti chake amwambie, oh, asante sana kwa kukalia kiti changu, endelea, nakushukuru sana na asante sana.
Utasikia nipishe kiti changu hiki. Ulikuwa wapi wakati wenzako wanawahi? Unajua, baada ya kujua hii kitu imenibadilisha maisha yangu na kutazama watu. Hata kama nikiona mlevi yuko chakari, sitaki kumtazama kwa jicho la kumlaumu. Ninajiona mimi kabla sijampokea Yesu kwamba mimi ndio yule pale. Mnakumbuka yule mlevi aliyekuja mimbarani hapa? Mliona nikimkaripia hapa kwa hasira? Tulikuwa tunaongea kwa smile. Na nyie hamuelewi. Siku ile aliyokuja hapa aliniambia, huyo mama hapo ametoa ushuhuda na mimi nataka nitoe wa kwangu. Nikamwambia utatoa baadaye. Akaniambia hakuna, sisubiri baadaye, nipe mic na mimi nitoe. Nikamwambia nenda ukakae pale ili ukatoe ushuhuda baadaye. Nilipomuona anagoma, nikaanza kuongea na Yesu ndani. Nikamwambia Yesu, mshawishi wewe mwenyewe. Niliposema tu vile nashangaa jamaa sema, umesema mimi nitoe baadaye, sawa, sawa, sawa. Akaondoka. Lakini nilipokuwa namuona anatembea namna ile, wala sioni kwamba namlaumu, kwa nini anakunywa pombe? Hapana. Nikimtazama sema, oh Yesu, huyu ni mimi kabla sijakupokea. Ukiwa na hiyo dhana, hutamdharau mtu yeyote. Hata kama muone teja barabarani pale, hutaanza kusema angalia mateja hawa. Ukimtazama teja amejichoma sindano ile, amelewa, badala ya kumponda utasema yule ni mimi kabla sijampokea Yesu. Kinyume cha hapo utamwombea ili abadilike. Naomba niliseme hili kwa sauti ya chini. Ukisikia Roho Mtakatifu anakugusa kuombea mtu yeyote, usipuuze hiyo sauti. Omba. Hata kama hutaona matokeo wewe, yatakuja kutokea baadaye. Siku moja ukifika mbinguni utamwona yule mtu, utashtukia kumbe ndio huyo hapa. Paulo anasema, wanadamu mjitambue ya kwamba hakuna mwenye haki hata huyu. Mtu ambaye ni muongo hana tofauti na mzinzi. Yaani kwamba tu wewe ni muongo na mwingine yeye ni mzinzi, wote ni sawa tu. Narudia tena, muongo na mzinzi wote. Kuna vidubwasha vinaendelea vinaandikwa kwenye mitandao, sijui mwahi kuviona. Wanasema ni mzee Mugabe, sijui wanamsingizia babu wa watu, mimi sielewi, lakini huwa vinatumatumwa. Sasa aka nilikapenda. Kama ni mzee Mugabe basi anasema hivi: hii ni kwa ajili ya Wakristo wote ambao hawavuti sigara wala hawanywi pombe, lakini hawatoi zaka, wanawacheka wazinzi, wote mko sawa tu. Unaona jinsi inavyokwenda hii? Ni rahisi sana kumwona mwenzako ana matatizo ukajiona wewe uko sawa. Msengenyaji anamuona mlevi ni mtu wa ajabu sana, lakini wote wako sawa. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, aliyeshika amri zote 10 ila akavunja moja ameandikiwa 0. Aliyeshika 8 akakosea 2 ameandikiwa 0. Aliyeshika 2 akavunja 8 ameandikiwa 0. Wote tunamhitaji Yesu Kristo. Na ukijua hili utaanza kupokea badiliko. Maana Yohana wa kwanza 3:4 anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Biblia iko bayana, inahitaji wote tujitambue madhaifu yetu. Ukitambua udhaifu wako, ndipo utakuja katika msalaba wa Kalvari ili Yesu akuoshe. Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Malipo ya dhambi ni kifo, lakini kupitia Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Kupitia Yesu Kristo tunaokolewa. Kupitia Yesu Kristo tunapata uponyaji. Yesu anatupatia kila kitu, maana wote tumetenda dhambi. Isaya 59:2 anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Maovu, dhambi zimezuia.
Kama Yesu hataingilia kati, hakuna mtu anayeingia mbinguni. Ngoja nikwambie, wewe ni mdhambi sio kwa kile ulichokitenda. Wewe ni mdhambi kwa kuzaliwa. Kitendo cha kuzaliwa na Adamu kinakutosha wewe uingie motoni. Kama hujanielewa nipungie ili nifafanue. Nikuulize, kuna shule unayokwenda kusoma ili uwe mhehe? Eh? Eh? Si unazaliwa unajikuta wewe ni mhehe? Eh. Hakuna shule ya kutenda dhambi. Tumezaliwa na hiyo hali. Ndio maana vitoto mvione hapa vilipo hapa, hata hujavifundisha kupigana vinapigana. Haujavifundisha uchoyo, lakini vinang'ania mahindi ya kuchoma. Na unakuta kingine kimenuna kabisa, maana mwenzake amepewa mhindi mkubwa. Nuna kabisa kabisa. Hiyo hali iko ndani yetu, tunayo tu, tumeirithi kwa Adamu. Sasa niambia mchungaji, tunatokaje hapa? Tunatoka endapo tutakubali kubadilisha ubini. Tutoke kuwa watoto wa Adamu tuwe watoto wa Kristo Yesu. Kinachokufanya uingie mbinguni sio kwa sababu wewe una matendo mazuri, ni kwa sababu Kristo Yesu amekubeba ndani yake. Haleluya, haleluya. Umewahi kuona mama mjamzito anadaiwa nauli mara mbili? Tupe nauli ya mtoto na ya kwako. Umewahi kuona hiyo? Hamna. Kwa nini wakazania watu njoni kwa Yesu, mkubalini Yesu? Ni kwa sababu ukimkubali Kristo unaingia ndani yake. Haleluya. Ukiingia ndani yake, haki zote za Kristo Yesu zinakuwa za kwako. Mungu alishaiadhibu dhambi kupitia Yesu Kristo. Na Mungu alivyo wa haki hawezi kuadhibu dhambi mara mbili. Alivyoiadhibu mara moja katika Kristo Yesu imetosha. Wote walio wa Kristo Yesu hawaingii hukumuni, bali wanaingia uzimani. Haleluya. Sikiliza Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi, wote kupitia Adamu. Yaani wakati mzee Adamu anakula tunda, sisi tulikuwa kwenye viuno vyake. Kwa hiyo tulikula tunda na sisi. Unasikia mtu hapa anakoroma kabisa, ningekuwa Adamu mimi, hey, nisingekula lile tunda. Ulikula. Na ili ujidhihirishe kabisa wewe ulikula, angalia jinsi unavyoishi tu. Kuna saa kabisa unapanga hii pesa hii ni ya sadaka ya Mungu hii. Unapanga kabisa. Lakini saa inafika unabanwa na kitu kabisa, unasema, hata Mungu anajua shida nilizo nazo, ngoja tu nikanunue hii. Umekula tunda tayari, umeshakula tayari. Kwa hiyo sisi tuko hivyo hivyo. Tunahitaji tuokolewe. Haleluya. Wote tumehukumiwa kifo, wote. Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wote kwa sababu ya kitendo hiki tunaingia kwenye shida. Uzima wa milele ni zawadi tunayopewa bure, haina malipo. Haleluya. Ndio maana ukisikia tu mchungaji anakuambia ili uweze kuokolewa inabidi ulete 300,000. Hii ni ya kwako. Ya mtoto wako 250,000, maana ni mtoto. Ya mume wako 300,000 kama wewe. Mwambie pastor, nadhani una shida ya hela, sema tu nikusaidie, lakini wokovu usiuchanganye na mambo ya pesa. Maana kitabu cha Waefeso 2 fungu la 8 na la 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, mtu awaye yote asije akajisifu. Tunaokolewa kwa sababu Mungu anatupenda. Ni upendo. Unajua kuna sana mtafakari Mungu, nasema Mungu kwa kweli nikifika mbinguni nitakuelewa zaidi. Unajua siku ile mwanadamu alivyotenda dhambi, Mungu kwa nguvu zake alivyo, nisikilize, maana huenda nikaishia hapa alafu kesho nikaendelea sehemu ya pili. Mungu kwa nguvu zake alizonazo alikuwa na uwezo wa kumharibu Hawa dakika ile ile alivyokula tunda, na akamuumba Hawa mwingine, na Adamu asijue kilichoendelea.
Sijui kama unanielewa. Unajua ubongo wetu, ubongo huoni kama ulivyo tu. Ubongo una vitu vingi sana. Kuna eneo tu hapa kwenye ubongo nikigusa tu tena kwa ncha ya sindano, kuna kamshipa kaneva kadogo tu, nigusa kwa ncha ya sindano utacheka mpaka mwisho bila kujua unacheka nini. Kwenye ubongo hapa. Kuna sehemu nikigusa hapo kwenye ubongo wako unanuna kutwa nzima. Ndio maana kuna ugonjwa unaitwa sonona, wa kusononeka, unatibiwa kitaalam kabisa. Wanasaikolojia tunajua kabisa mtu akiwa na hiyo tunamcancel. Counseling ikishindikana tunampeleka akapate dawa. Zile dawa zinakwenda kugusa mahali ili kupatia furaha. Ndio maana watu wote mnaoona barabarani wavuta bangi nini, wale ambao madishi yamepinda, inategemea kwamba ameguswa wapi kwenye ubongo wake na hiyo bangi. Kwa kama ameguswa sehemu ya kucheka, unamkuta mwenyewe tu na anawashangaa na nyewe, mbona hamcheki? Sasa nisikie, kuna sehemu ya ubongo ambayo inahusika na lugha. Lugha. Kwa hiyo kama ulikuwa unajua Kihehe, ukaenda shule ya msingi ukajua Kiswahili, ile sehemu ya ubongo inaongeza lugha ya Kiswahili. Ukaendelea kusoma tena ukajua Kiingereza, inaongeza lugha ya Kiingereza. Ukajua Kidachi, inaongeza lugha ya Kidachi. Ikatokea ukapigwa stroke au kiharusi, ikapigwa sehemu ya Kihehe, kinafuta, unaongea English tu au unapiga Kidachi tu. Sijui mnanipata vizuri. Madaktari ambao wananisikiliza wananielewa kwamba kuna watu waliopata stroke ambao sasa hivi tunawaingiza kwa wataalamu tunaita speech therapist, ambao kazi yao ni kuwafundisha kuongea. Maana ile sehemu ya lugha imefutwa kabisa. Kwa hiyo tunaanza kumfundisha kuongea kabisa, sema baba, anasema baba, lakini mtu wa miaka 40. Kwa Mungu alikuwa na uwezo tu wa kwenda kumkamata Hawa, futilia mbali, umba Hawa mwingine, anaenda kwenye ubongo wa Adamu, anakliki ile sehemu yenye kumbukumbu kwamba mke wangu aliondoka, Mungu anadelete. Shop. Mungu anaweka sehemu nyingine ya kuonyesha mke wangu yuko hapa hapa. Jamaa anaamini na siku zinaenda. Lakini huu upendo wa Mungu ni mkubwa kiasi kwamba hapendi mtu apotee. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo. Kesho tunaingia sehemu ya pili, namna ya kuondoa hofu. Ukishaelewa ya kwamba kumbe kuokolewa kwangu ni kwa upendo wa Mungu, ondoa hofu. Haleluya. Ondoa hofu, ondoa hatia, maana damu ya Yesu Kristo inatosha kukusamehe dhambi zote, hata kama ni nyingi na kubwa kiasi gani. Mbele ya damu ya Yesu Kristo kuna kuokolewa. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Naomba unisikilize kidogo. Najua naongea na mtu ambaye huenda ndani ya moyo wako umejaa hatia ya dhambi. Nataka nikupe habari njema. Damu ya Yesu inakusamehe kabisa. Najua naongea na mtu ambaye huenda unapambana na aina fulani ya matendo yasiyofaa ambayo unatamani kuyashinda lakini umeshindwa. Nataka nikwambie, kwa nguvu zako hutaweza, ila kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inawezekana. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakubadilisha tabia. Haleluya.
Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakubadilisha mtazamo kabisa. Maana kilichoharibika sio nje yako, palipoharibika ni ndani, ni ndani yako wewe ndio pameharibika, umo ndani, huwezi kupatengeneza, ni mpaka Roho Mtakatifu aingie akuumbe upya. Ndio maana tunaita ni kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kijana unanisikiliza, huwezi kuacha ile tabia yako mbaya kwa nguvu zako. Nenda kwa Yesu Kristo, yeye anaweza. Najua umepambana kwa nguvu zako, na kila siku ukiapa ya kwamba sitarudia tena, unajikuta umerudia pale pale tena. Nataka nikupe habari njema, kwa nguvu zako huwezi. Acha Yesu akutengeneze yeye mwenyewe, acha abadilishe tabia yako. Watu wataanza kushangaa. Walikuwa wanakufahamu mvuta sigara, wataona huvuti tena. Wanakufahamu mvuta bangi, wanaanza kuona bangi huvuti tena. Nyumbani watakushangaa, ulikuwa umezoea kuja usiku sana, siku hizi unawahi. Utabadilishwa kabisa. Haleluya. Ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani. Tafakari hayo maneno, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani. Leo katika maombi tutakayofanya, tutakuwa tunafanya maombi kwa ajili ya vijana, hata watu wazima wanaopitia kitu tunakiita addiction. Addiction ni urahibu. Maana yake ni tabia au tendo ambalo unafanya lakini umeshindwa kujitawala kuliacha. Na kila ukijaribu kuliacha unashindwa, kila ukijaribu unakuta umerudia tena. Mojawapo ni sigara, ni bangi, ni pombe na matendo mengine ambayo hayafai hata kutaja hadharani, ambayo hata huwezi kwenda kumwambia mtu, haiwezekani. Unapambana wewe mwenyewe. Nataka nikupe habari njema, tunaye Yesu anayeweza kubadili. Haleluya! Lakini sikia hili, ukimuona mwenzako ana changamoto yoyote ya dhambi, usimnyoshee kidole, muombee. Maana na wewe ni mhanga, ila hujijui ni mhanga. Magoti ndio atakayosaidia. Haleluya, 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 haleluya. Ikiwa uko hapa una mzazi, amini mtoto, we ni mzazi, una mtoto, una ndugu ambaye anapitia urahibu fulani, iwe ni madawa kulevya, iwe ni pombe, iwe ni kitu gani, na kuomba upige hatua ya kuja hapa mbele kumwakilisha. Mungu wetu hana mipaka. Kule kule alipo Mungu atamgusa. Laiti ungeliwasikia vijana wakikwambia, nao wanatamani waachane na ile hali, lakini hawawezi. Ikiwa unaye mtoto, unaye ndugu, unaye jamaa aliyeko mbali anapitia urahibu aina yoyote, njoo. Njoo mwakilishe. Ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa nani, lakini unafahamu anapitia hali kama hiyo, njoo mwakilishe. Bwana umenikirimu nisiyestahili. Nimeimba sifa zako, nimeimba sifa zako, taimba milele, taimba milele.
Taimba milele, nimeimba sifa zako. Niombe wazee wa kanisa na wachungaji waliopo muweze kuweka mikono juu ya hao wazee wetu waliokaa na wagonjwa waliokaa hapo. Naweza mkawekea mikono. Kuna watu tuliwaona wana dhambi kuliko sisi, lakini leo tumegundua kumbe wote ni wahanga, tunahitaji damu yako. Huenda ikawa mahala fulani tuliwadharau wenzetu tukajiona sisi kuwa bora kuliko wao. Tusamehe, tusaidie tunapoona madhaifu ya wengine, badala kuwanyoshea vidole tuwaombee. Ninakushukuru maana kuna watu wamekuja hapa mbele wakiwakilisha vijana, watoto wao ambao shetani amewanasa katika nyanja mbalimbali, ikiwemo madawa ya kulevya na tabia zisizofaa. Tazama vilio vya wazazi hawa, tazama uchungu wa wazazi hawa. Hawakutaraji hili lingepata familia zao, lakini ni kwa sababu ya dhambi. Ile damu inayobadilisha, ile damu inayotakasa ikawaguse wale vijana kule walipo. Ile tabia ambayo haifai ya madawa kulevya, tabia na matendo yasiyofaa, iwe ni wizi, iwe ni kitu gani chochote, ewe Yesu unayeweza kubadilisha, ukawabadilisha. Na siku moja tukasikia ushuhuda wa pekee, watu wakisema tumeuona mkono wa Bwana ukitenda kazi. Baba, ninakushukuru maana umesikia. Naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, kila aliyefika hapa akiwa na ugonjwa, kama ulivyowatendea wale wengine, mtendee na yeye pia. Akikanyaga tu katika eneo hili, akapokee kufunguliwa kwake. Wale ambao wamewekewa mikono pale, nguvu yako isiyo ya kawaida ikapate kupenya katika miili yao, viungo visivyo na nguvu vikapate nguvu, magonjwa yote yakateketee kabisa, ili mwisho wa yote utukufu ukurudie wewe. Nguvu yako ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu ikampitie kila mmoja aliyeko hapa. Bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, bariki familia zao, bariki waume zao, bariki wake zao, bariki watoto wao, bariki Yesu. Yeyote aliyekuja katika mikutano hii asije bure. Kila aliyekanyaga hapa aondoke na baraka. Bwana, asante maana umesikia na umetenda. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.